Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, ni siku nyingine nzuri kabisa, tumepata nafasi nzuri ya kushiriki katika tukio kubwa la Young Africa ambapo wanalifanya huku leo. Wenyewe wanakuambia ni tukio la kihistoria, na tunaweza kuwasikiliza sasa hivi baadhi ya wadau wa soka pamoja na mashabiki ambao wamefika hapa. Nipo na GODY Yanga, nataka niweze kuzungumza naye hapa, niambie matarajio yake ni yapi siku ya leo. Lakini nipo na PMBet ambao wanakuambia endelea kupata mazuri zaidi kutoka huko, maana ni ujanja zaidi. Super Sport kwa wajanja wote kubashiri, njia ni moja tu, www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, picha safi na kusogezea Justin Kasimba. Tuende tumsikilize GODY Yanga. Tunakuona leo ndani ya tukio kubwa la kihistoria la klabu ya Young Africa na wewe umo. Tuambie sasa, umesikia udambu udambu utakaofanyika ndani. Lengo ni lipi zaidi na lililokukosha ni lipi?
Kwangu mimi ni raha tu kupata historia ya klabu yetu, kwa maana kwamba klabu imeanzishwa mwaka 1935. Kuna mengi yamejiri, ilipelekea nini mpaka klabu ikaanzishwa, yalitokea nini, chanzo ni nini mpaka klabu yetu ikaanzishwa. Sisi tumeikuta klabu tayari imeshafanikiwa, imeshaanzishwa. Wengi ambao tuko sasa hivi ni wachache ambao wanajua historia ya klabu yetu. Kwa hiyo mi binafsi kwanza nimeona ni jambo jema kwanza kujua historia ya klabu yako. Huwezi ukawa unapenda kitu halafu hujui historia yake. Kwa hiyo mi binafsi moja kati ya vitu ambavyo naamini kwangu hiki kitakuwa ni kikubwa kuijua Yanga kiundani. Sasa hivi wale ambao walianzisha hii club ambao wengi wameanza kwenda mbele za haki, wachache sana wamebaki. Wale wachache ndio ambao wanaweza wakatugaia historia ya club. Wakati mwingine na sisi tutakuja kuwahadisia wajukuu zetu kwamba klabu yetu ilianzishwa hivi, sababu yake ni hii na hii na hii. Hii utaitoa Yanga, huwezi kuipata mahali pengine.
Ndio, tunaona nyinyi ndio
Yaani kwenye hivi vilabu vyenu vya hapa vya kikorokoro vya kidunduka hivi vya hapa, yani hii unaipata Young Africans, huwezi kuipata mahali pengine, kwa sababu sisi tunazo documentary za msimu ambazo zinatugaia mambo ya ndani yanayotokea nyuma ya kamera ambayo sisi mara nyingi huwa hatuyajui.
kwa nyumbani Tanzania.
Lakini leo tunaletewa historia ya klabu yetu. Haya mambo utayapata Yanga. Alafu kwa sababu ni watu wasomi wanaweza kusoma wakaelewa, sio mashabiki mbumbumbu kama ambavyo wenzetu waliitwa na mwenyekiti wao kwamba wao ni mbumbumbu. Sasa ukiwa mbumbumbu huwezi kuletewa.
Wenzenu wakina nani kwanza, tuwekane wazi hapa.
Au mimi nawazungumzia madunduka, makolo, makolo bwanje. Yaani kama unafanya jambo na unaitwa mbumbumbu, ukishakuwa mbumbumbu huwezi kuletewa kitabu ukasoma. Sisi ni weledi, ni wananchi na tunaelewa namna gani tunaendesha mambo yetu, na ndio maana tunaletewa kitabu kwa ajili ya kusoma.
Furaha ni ipi kuona klabu inazidi kufanya vizuri katika nyanja mbalimbali? Tunaona ubingwa makombe mnakusanya, lakini pia matukio makubwa ya kihistoria ambayo tunayaona barani Ulaya yanafanyika na baadhi ya vilabu mbalimbali. Pengine wana Yanga mnahisije chini ya uongozi wenu ya Rais Engineer Hersi Said?
Ndio maana wakati wote tunakuwa tunampongeza rais wetu ya kwamba anaendesha mambo kwenye weledi, anaendesha mambo katika viwango vikubwa. Leo tuna jambo hili, kesho tuna jambo lile, kesho kutwa tuna jambo hili. Klabu haipoi, sio klabu kwa ajili ya dakika 90 tu peke yake. Kuna mambo mengine ambayo yanawafanya wanachama na mashabiki kuendelea kuhamasika na timu yao. Hiki kitabu kitatuongezea nguvu sana wanachama kwenye kuijua historia ya klabu na wapi tunataka kuelekea.
Ndio. Salamu sasa kwa hao madunduka unaowaita wewe. Unawaambiaje? Tumalize na hilo.
Klabu imeanza kufungia mashabiki, itakosa mashabiki wa kushangilia, na kama klabu imeanza kufungia mashabiki, basi hata timu ambayo itakuwa na wanachama ambao wana uwezo wa kuisupport timu yao, mimi sioni hiyo timu. Leo nimeona umefungiwa wanachama wawili nguli wa klabu yao. Kwa maana kama unaweza kufungia wanachama, hiyo timu wewe hutaki wanachama, maana yake wameshaanza kufukuzana wanachama, watafukuzana na matajiri, wengine hawataki wenyekiti. Pale panatakiwa pasiwepo na timu, kuwe na empty set, empty set. Hapatakiwi kuwa kabisa na timu.
Sawa, tukutane baadaye.
Kwa tupate burudani kwanza.